Sisi ni waandaaji wa tamasha la Senene Festival. Lengo la kuwaita hapa, tulifanya press jijini Dar es Salaam kualika wana Dar es Salaam na Watanzania wote waje kushiriki nasi katika tamasha yetu la Senene Festival. Lakini tukasema bado haitoshi, ukizungumzia Senene Festival inafanyika mkoani Kagera, lakini tukasema wana Kagera, lakini wana kanda ya Ziwa, kwa maana hapa tuje pia tuongee na wananchi wenyeji wa mkoa wa Mwanza, lakini kwa ujumla wana kanda ya Mwanza, kanda ya Ziwa, kualika wajasiriamali, wafanyabiashara waje kushiriki kwenye tamasha letu la Senene Festival, tamasha ambalo linaanza tarehe 22 mpaka tarehe 26.
Zaidi ya kutangaza vivutio vya utalii, tutatumia fursa ya tamasha hili kuweza kuhamasisha utalii wa ndani kwa wakazi wa Kagera na wakazi wa kanda ya Ziwa, kwamba watakapokuwa katika ile tamasha waweze kuhamasika kutembelea vivutio vyetu ambavyo vinapatikana pale Kagera na pia katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Lakini katika hili pia tamasha tutapenda kutoa elimu ya jinsi ya kuanzisha biashara ya utalii wa utamaduni au vikundi vya utalii wa utamaduni. Kuna wengine ambao wametembelea mikoa ya kaskazini, mikoa ya Arusha na pale Kilimanjaro. Utaona kwamba kuna vikundi vya utalii wa utamaduni vya makabila mbalimbali kama vya Wamasai, Wameru, wa Arusha na Wachaga. Watalii sasa hivi zaidi ya kwenda kuangalia wanyama kwenye hizi hifadhi za taifa, wanapenda kwenda kutembelea makabila mbalimbali ili kuweza kuona utamaduni wa yale makabila. Wanapenda kuona kwamba mnakula chakula gani. Mfano kwa wenzetu wa Kagera, sasa hii senene itawauza sana, kwa sababu kama alivyosema, hiki pia ni mlo au ni chakula ambacho ni wanakipenda, ni kama cha kitamaduni cha kwao. Kwa hiyo unakuta watalii wakienda wanapenda kujua kwamba nyie mnakula chakula gani cha kitamaduni, nyumba zenu za kitamaduni zikoje. Mfano pale itabidi kwamba wapate elimu ya hizi nyumba za Wahaya zikoje, mavazi, lakini pia ngoma za asili au za kitamaduni za kabila husika. Kwa hiyo tutakapokwenda pale Kagera kwenye hili tamasha, tutatoa elimu kwa wananchi ili waweze kupata ile elimu na pia waanzishe vikundi vya utamaduni vya utalii wa utamaduni vya kabila la Wahaya, ili watalii wakienda kule wasitembelee tu hifadhi za taifa ambazo ziko pale, lakini waende kwenye vile vijiji waweze kufaidika kuweza kuona utamaduni, na pale wataacha pesa, kwa sababu mtalii akitembelea kile kikundi cha utalii wa utamaduni atakula chakula cha kitamaduni, atalipa pesa, mtamuonesha yale mavazi yenu ya asili au viatu vya asili atanunua, mtapata pesa. Lakini pia akienda kuona zile nyumba za asili na kuona shughuli zenu za kila siku, atawapa wale watu pesa. Kwa hiyo utalii wa utamaduni unahitajika sasa ukuzwe au uendelezwe pale Kagera.
Baada ya kuhudhuria maonyesho makubwa ya Jua Kali Exhibition yaliyofanyika hapa Mwanza, tunaona ni fursa kubwa sasa kwa wanakanda ya Ziwa kushiriki na Senene Festival, kuhakikisha kwamba wajasiriamali walionyesha maonyesho yao kupata kufanya vizuri, basi waje Bukoba. Nia ya tamasha la Senene Festival, tumetumia huyu mdudu anaitwa senene kwenye hii sanamu kama unavyomuona, kama utambulisho wa utamaduni kwa Wanakagera, na Wanakagera wanafahamika sana kwa mdudu huyu ambaye sasa kimekuwa ni kitafunwa pendwa katika nchi ya Tanzania lakini na nje ya Tanzania. Kutumia huyu mdudu senene tumemtumia kama alama tu ya upendo, kwa sababu sisi tunaamini upendo wa ukweli. Vijana wa siku hizi wanapeana ring, upendo wa kweli huwa kwenye senene, na tunatumia senene kama ishara ya upendo kutambulisha utamaduni wa na Kagera, lakini tunajua Tanzania nzima ina tamaduni mbalimbali. Sasa huwezi kutenganisha tamaduni na utalii. Kwa hiyo utamaduni ni katika sekta ya utalii ni kitu ambacho kinakuwa sana, na tunataka watalii waje watumie fedha zao, watumie fedha nyingi, lakini katika kutumia hizo fedha waongeze kipato kwa mtu mmoja mmoja, lakini vile tutumie fursa hii kutangaza vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana kanda ya Ziwa. Tunajua nchini Tanzania tuna kanda tofauti na utalii umebobea kwenye kanda ya kaskazini, na sisi wote ni Watanzania. Kwa hiyo na hizi kanda zinyanyuke. Kwa hiyo tumeandaa tamasha la siku 5 kuhakikisha kwamba tunatambulisha utamaduni, tunatambulisha vivutio vya utalii vilivyopo, ndio maana tuko na TTB, lakini tunatambulisha vile vile fursa zilizoko katika mkoa wetu wa Kagera na kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwakaribisha, kuhakikisha kwamba wana Mwanza tunatumia meli yetu, tunatumia ndege zetu, tunatumia barabara zetu ambazo serikali imetokea kuhakikisha kwamba tunakuja Na kukutana kuonyesha, na hii ni fursa kwa wafanyabiashara sasa ambao kanda ya Ziwa na duniani popote kuja Kagera kuonyesha wanachokifanya ili kila mtu apate na tumalize mwaka mpya, na ili tamasha litakuwa ni endelevu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha sana na kanda ya Ziwa katika mji wa Bukoba, na tushirikiane katika tamasha hili muhimu sana.